Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, ikiwa tu umeweza kubonyeza hiyo na alama ya kengele hapo, zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Kama uko nje ya Tanzania, yani uko nchi tofauti na Tanzania, basi niandikie hapo chini pia kwenye upande wa comment, au unasikiliza kutoka maeneo yapi nchini kwako, nami baadaye baadaye nitaweza kupitia maoni yako kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uko uliko, taarifa kemkem tukiweza kupeana. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba sasa hivi, namna ambavyo imeamua kuweza kujiendesha ki-international zaidi, na kuweza kupiga hatua kubwa kabisa ya kuweza kuwa moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika, ikiwa imeweza kuingia katika orodha ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika ikishika nafasi ya 13. Unaweza kuona kabisa hii kwa bara la Afrika ni kitu kikubwa, hususan kwa timu kutoka Tanzania na East Africa. Hapo nazungumzia Simba Sport, wenyewe wanapenda ukiwaita kama mabingwa wa nchi. Sasa unafahamu usajili ambao unaendelea sasa hivi kimya kimya ndani ya wekundu wa Msimbazi, na wakiwa wanaendelea kuboresha kikosi chao, kwa sababu kwenye upande wa safu ya ushambuliaji iliweza kuwa ghalimu katika klabu bingwa, katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo uliweza kuona makosa yaliyokuwa akiweza kutendeka, na coach Didier Gomes da Rosa aliweza kufunguka na kusema kwamba yote hayo aliweza kuyaona na ndio ikawa sababu ya yeye kuweza kutolewa katika mashindano hayo na kuweza kumuomba mwekezaji wa klabu hiyo. Hapo nazungumzia Bwana Mohamed Dewji. Unafahamu kabisa klabu ya Simba iko chini ya mwekezaji bilionea. Kwa hiyo swala la kuweza kutoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya usajili, basi jua kwamba ni kitu rahisi kabisa kwa yeye kuweza kukifanya. Sasa Gomes aliweza kuomba kwamba aweze kutafutiwa mabeki wakati na upande wa safu ya ushambuliaji, ambayo safu ya ushambuliaji imekuwa ikiteteleka sana. Unaweza kuona Simba wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye upande wa umaliziaji hususan mshambuliaji wa kati, hapo anazungumzia Bwana Chris Mugalu ameendelea kuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanamfanyia kuonesha kumtafutia mbadala wake. Kwa hiyo wameweza kushusha kikosi, yani kikosi ambacho wanazungumzia wachezaji, orodha ya wachezaji takriban kama 7 hivi, ambao naenda kusogezea katika orodha hii na sehemu ambazo wanatoka. Mtu wa kwanza ni Moses Phiri, huyu ni Mzanako, anatokea timu ya Zanaco FC na ya nchini Zambia. Unafahamu kabisa shughuli ya Moses Phiri ni moja kati ya washambuliaji hatari kabisa, na huenda Moses Phiri akawa ameletwa kwa mbadala wa Luis Jose Miquissone, kwa sababu kuna dili ambalo linaendelea sasa hivi. Unafahamu kabisa Luis Miquissone anatakwa na vilabu vikubwa barani Afrika kutoka upande wa Morocco, nchini Misri, kama Al Ahly ambao wameweza kufunguka kwamba wanamtaka, na Simba wakasema kwamba wao wanataka bilioni 2 waweze kumwachia mchezaji huyo, kama ndio maana wakaweza kufanya kumsajili Moses Phiri kwa ajili ya mbadala wake Luis Jose Miquissone. Mtu mwingine hapa nazungumzia Emmanuel Okwi. Unafahamu aliweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, lakini ameweza kurejea kwa mara nyingine tena, nafikiri kuweza kumalizia soka lake vyema vyema kabisa. Ametoka klabu ya Al Ittihad Alexander. Kwa hiyo unafahamu ubora wa Okwi sio wa kuelezea sana. Mtu mwingine ni Jean Makusu, ametoka Orlando Pirates, alikuwa ameenda kwa mkopo, sasa hivi ni mchezaji wa AC Vita huyu. Kwa hiyo mali ya Simba hiyo umeiona ilivyo shine. Mtu mwingine ni Abdi Banda, yeye alikuwa Simba kama unaofahamu. Shughuli ya Abdi Banda ni moja kati ya beki visiki kabisa ambao aliweza kutimkia mataifa mengine, lakini ameweza kurudi Tanzania na timu yake, akasema yeye anataka kwenda Simba. Kwa hiyo Simba akaamua kumpokea kwa sababu ni mchezaji wao, aliweza kupita katika kikosi hicho. Mtu mwingine ni Walter Bwalya. Walter Bwalya Mali kabisa ambayo ilikuwa ya Al Ahly, lakini ukuweza kuiona katika mashindano haya. Kuna michezo ambayo ilicheza hapa katikati kutokana na majeraha aliweza kuyapata, lakini sasa hivi iko fiti. Ni mali halali kabisa ya Simba, tayari iko ndani. Kwa hiyo subiri wakati wa utambulisho utaweza kuiona. Mtu mwingine ni Justin Shonga, huyu ametoka klabu ya Cape Town FC ya SA, hapa nazungumzia South Africa. Kwa hiyo zote hizi ni mali za Simba ambazo tayari Mo Dewji ameweza kumwaga mabilioni ya pesa kwa ajili ya usajili. Bana, weka maoni yako hapo chini, unaionaje hichi kikosi kitakuwa ni hatari?